Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya matangazo yetu ambapo tunaingia kwenye Kioo Cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Leo tunaendeleza mjadala kuhusu matokeo ya KCPE ambayo yametangazwa hii leo, ambapo nitaanza kwa kuuliza mtazamaji, je, ulikuwa wapi mwaka 1985? 1985 ulikuwa wapi? Kuna waliokuwa wakizaliwa mwaka huo na wengi wakiwa tayari kuufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE kwa mara ya kwanza katika historia. Miaka 39 baadaye tunaupungia mkono mfumo wa 844 na mtihani wa KCPE ambao mahala pake patachakuliwa na tathmini ya KPSEA. Tangu mwaka 1985 watahiniwa zaidi ya milioni 26 wameufanya mtihani wa KCPE. Idadi ya watahiniwa wa kike dhidi ya kiume ikiwa imeongezeka maradufu ikilinganishwa na mwaka 1985. Takriban wanafunzi milioni 1.4 walifanya mtihani huu wa KCPE ambao ni wa mwisho, 8523 wakipata alama 400 na zaidi. Visa viwili tu vya udanganyifu ndivyo vilivyoripotiwa kwenye mtihani kulingana na Wizara ya Elimu. Wanafunzi 9354 ambao hawakuufanya mtihani watapewa nafasi kuufanya mwezi Januari mwaka 2024. Wizara ya Elimu ikiahidi kwamba kuna nafasi za kutosha kwa wanafunzi wote zaidi ya milioni 1.4 kujiunga na kidato cha kwanza. Kujadili swala hili kwa mapana hata zaidi, studioni wageni wetu ni Mbithi Faiza Mweni, mwanafunzi wa saba nchini aliyepata alama 421 na mwalimu wake Rollins Otieno, na vile vile tuko naye mwalimu wake wa hisabati Crispinus Shikuku. Baadaye katika matangazo haya tutajiunga na mwalimu Ahonya ambaye ni mwalimu kutoka shule ya Moi Educational Center ambayo mwanafunzi wake amepata alama 424. Kwa heri KCPE. Sijui unahisi vipi wewe mtazamaji ukisikia hilo? Uliufanya mtihani wa KCPE mwaka upi na utaukumbuka vipi mtihani huo? Je, uliufanya mtihani wa KCPE mwaka upi na utaukumbuka vipi mtihani huo? Na matarajio yako ni gani kwa mtihani wa KPSEA ama tathmini ya KPSEA ambayo inachukua nafasi ya KCPE? Tueleze mengi zaidi, tutakuwa tukipokea kauli zako. Nambari ni 22155 bila malipo yoyote, 22155 kwenye mtandao wa Twitter au mtandao wa X @ZubeidaKananu, @RebeccaMuiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Kioo Cha Hoja. Tutakuwa tukisoma kauli zako. Na sasa tuingie katika mahojiano yetu, tutakuwa tukiunga